إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى وطاعته، فإنه قد فاز المتقون. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu cha sharh kitabu Adabu al-Mashi ila Salah, sherehe ya kitabu adabu za kuiendea sala. Na leo tunaangalia babu salatul kusuf, mlango wa kuangalia salatul kusuf. Al-kusufu yani kupata jua na au mwezi. Anasema tunaangalia katika kauli yake Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab aliposema kauluhu waqtuha min hini al-kusuf, na wakati wake hii sala ya kupata kwa jua au mwezi tokea pale inapoanza kupata lile jua ila tajalla, mpaka pale linapoachiwa jua linapokuwa liko katika hali yake kawaida. Wa hiya sunnatun muakkadatun, nayo ni sunna iliyotiliwa nguvu, hadharan wa safaran, ikiwa wewe ni mkazi wa mji au msafiri. Hata linnisai, hata wanawake vile vile wana ni sunna, wanaweza kusali hivyo. Wa yusannu dhikrullah, na pamesuniwa kumtaja Allah kwa wingi, wa dua na kuomba dua, wal istighfar na kufanya istighfar, wal itqi na kuacha huru watumwa, wa sadaqa na kutoa sadaka. Wala tuadu in sallaita walam wala tuadu, wala hapahesabiwi in sallaita, ikiwa umesali, walam yatajalla, na ikawa mwezi haujaachiwa au jua halijaachiwa, bal isipokuwa yadhkuruna Allaha wa yastaghfiruna hatta yatajalla, hata kama washamaliza kusali wataendelea kumtaka istighfari Allah na kumtaja Allah na mpaka mwezi au jua liachiwe litoke katika ile hali yake iliyokuwepo kwa wakati ule. Na anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi hafidhahullah ta'ala, anasema wakati salati al-kusufu, wakati wa sala ya kusufu, yabda unaanza bihusuli al-kusufi, pale inapopatikana ile kusufu yenyewe, wayantahi bitajlilihi, na inaishi inamalizika pale kwa kuachiwa kwake ile mwezi au jua pale lilipopatikana, wa intihauhu, na mwisho wake, na ndio inakuwa mwisho wake. Yadullu lidhalika, yanajulisha hayo hadithu Abi Bakra, hadithi ya Abi Bakra radhiallahu anhu. Wa fihi, na ndani ya hadithi hiyo, inna shamsa wal qamar, haikajua na mwezi, la yankasifani limauti ahadin, haviondoki nuru yake vitu vile hivyo kwa mauti ya mtu yoyote, yani kwa kufa mtu yoyote. Fa idha raaitumuha, mtapoona nyewe imetokewa na hali hiyo, jua au mwezi, fasallu, basi salini, wad'u, na muombeni Allah, hatta yankashifa ma bikum, mpaka yaondoke yale ambayo mliokuwa nayo wakati ule, yani ule mwezi kupata au jua, basi mpaka iondoke katika hali, urudi katika hali yake, urudi katika hali yake ya kawaida. Hadithi rawahu al-Bukhari, amesimulia Imam Bukhari katika rakamu 1040, wa Muslim na Imam Muslim rakamu 2122. Pia anasema salatul kusufu sunnatun muakkada, na salatul kusufu ni sunna yenye kutilia nguvu, li amri nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, biha, kuamrisha hiyo sala, fi hadithi Abi Musa Abi Bakara, katika ile hadithi ya Abi Bakara, wa Abi Mas'ud, na vile Abi Mas'ud, wa Ibn Umar, na Ibn Umar, wal Mughira ibn Shu'ba, na kwa Mughira ibn Shu'ba, wa ana Aisha, na kutoka kwa Aisha radhiallahu anhuma. Wa kulluha, na zote hizo hadithi fi sahihi al-Bukhari, zipo katika sahihi al-Bukhari zote hizo. Pia anasema yadullu lidhikri wa du'a, na vile vile inajulisha Kufanya dhikri ni kumtaja Allah kwa wingi na kuomba dua, wal istighfar na kufanya istighfari. Hadithi Abi Musa, hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, wa fihi, na ndani yake, fa idha raaitum, mtapoona shay'an chochote, min dhalika, katika haya, yani jua au mwezi limepatwa, fafza'u ila dhikrillah, basi kimbilieni katika kumtaja Allah, wa duai, na kumuomba dua, wa istighfarihi, na kumuomba msamaha yeye Allah. Hadithi rawahu al-Bukhari, amesimulia Bukhari katika rakama 1059, wa Muslim, na Muslim katika rakama 2117. Wa yadullu, pia anasema na inajulisha, li sadaqati, kutoa sadaka. Hadithu Aisha, hadithi ya Aisha, yani ilipotokea na kupatikana kwa mwezi au jua unatakiwa mtu utoe sadaka. Hadithi ya Aisha radhiallahu anha, wa fihi, na ndani ya hadithi hiyo, fa idha raaitum dhalika fadhkurullaha wakabbiru, mtapoona hivyo, yani jua au mwezi limetoka nuru yake imepotea, basi mtajeni Allah, fadhkurullah, mkumbukeni Allah, wakabbiru wasallu, na leteni takbira na salini, watasaddaqu, na toeni sadaka. Rawahu al-Bukhari, amesimulia Imam Bukhari katika rakam 1044, wa Muslim, na Muslim 2089. Wa yadullu lil'itqi, na hadithi inayojulisha kumwacha huru mtumwa, hadith Asma bint Abi Bakar, ni hadithi ya Asma bint Abi Bakar radhiyallahu anhuma, Allah muiradhi na baba yake. Qalat, amesema, laqad amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bil'itaqa fil kusuf ash-shams, hakika ameamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kuacha huru watumwa wakati linapopoteza nuru yake jua. Hadithi hii rawahu al-Bukhari, amesimulia Bukhari katika kama 1054. Pia idha faragha min as-salati al-kusuf wal-kusuf baqin, atapomaliza kusali salati al-kusuf na ile kusufu ikawa bado imebaki, yani kasali sala ya kupata kwa jua, lakini mpaka maliza kusali jua bado halijaachiwa, lam yatajalla, ikalitapokuwa baki lam yatajalla, bado libakia vile vile halijaondokewa na ile hali ambayo inayo. Istumirra ala dhikrillah, pataendelewa kumtaja Allah, wa duai, na kumuomba Allah, wastighfarihi, na kutoka istighfari Allah, hata yuhsala tajalla, mpaka papatikane kuachiwa lile jua au ule mwezi, yani kuondokewa na ile hali ambayo imelikuta wakati ule. Li'annahu qad amara inda qad umira, pameamrishwa inda alkusufu bisalati, inapopatwa jua basi kuswali, wa dhikri, na kufanya dhikri, yani kumtaja Allah, wa istighfar, na kufanya istighfari. Wa qad addaita salah, na ika umetekeleza wewe sala, wala dalilu yadullu ala anna i'adatuha, na hakuna dalili inayojulisha kwamba inatakiwa irejewe tena ile sala. Fayastamiruna, basi watu wataendelea ala dhikri wa duai, juu ya kumtaja Allah na kuomba dua, wal istighfari, na kutaka istighfari, hatta atajlihi, mpaka lile jua au mwezi litaporudi katika hali yake ya kawaida, likaachiwa katika ile hali iliyokuwepo. Hadha, na darasa yetu insha Allah leo itaishia hapa, tutakuja kuendelea kesho katika sehemu nyingine, lakini katika babu salatul kusuf, katika babu yunada laha as-salatu jamia. Insha Allah hilo tutakuja kuliangalia kesho insha Allah taala. Wa leo naktafi bihadha wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.